Ndugu wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Na watu wengine ambao sio Wakristo, habari za saizi. Ndugu zangu, leo ni mara nyingine tena ambayo ninaleta ushauri wangu tena kwa taifa la Tanzania. Ujumbe wangu wa leo ni ushauri wangu kwa wenye dhamana ya uongozi. Nazungumza leo kama mwananchi. Ni mara yangu ya tatu sasa kutoa ushauri kwa taifa kama mwananchi pamoja na kiongozi wa kiroho kwa namna nyingine. Leo naanza kwa kusema Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza. Mithali ni kitabu ambacho kinakubalika na watu wote. Mithali kiliandikwa na Mfalme Daudi. Hapana, Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daudi, ambaye ni nabii anayekubalika na watu wote, Wakristo pamoja na Waislamu. Suleimani alisema hivi kwenye Mithali 29 mstari wa kwanza: aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Narudia tena, Suleimani, mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi, anasema aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mara ya kwanza niliongea kuhusu hoja ya watu kutekwa na kupotea. Kama mnavyojua vizuri, kanisa likafungwa na mambo mengi yakatokea. Hoja ya pili nikazungumza kujaribu kushauri mamlaka kwamba ni muhimu sana kufanya reforms kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya usalama wa nchi. Hoja yangu ya leo kwa kweli ni ushauri kwa wenye dhamana ya kuongoza ili kwamba twende vizuri. Kwanza, ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi, baada ya Mama Samia kumaliza uongozi wake madarakani, kama atakuwa amemaliza, maisha yatakuwaje akimaliza au wakati akiwa kiongozi. Lakini pia mzigo ambavyo vyombo vya usalama vitakuwa nao ikiwa tutaingia katika uchaguzi na kuna baadhi ya makundi yako kama yalivyo leo, vyombo vya usalama vitakuwa na mzigo gani na consequences zake kwenye usalama wa nchi. Na jingine, janga la CCM kupuuzia kelele za wananchi na kuendelea na uchaguzi huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? General, nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea tupigiwe kura. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, kanisa tu la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza lina makanisa kama 2006, makanisa ya mikoani, makanisa ya wilayani, makanisa kwenye kata, makanisa kwenye tarafa na kwenye vijiji, ambalo lina maaskofu 33 na lina makanisa 2006 hivi na wilayani kote na nchi nzima. Watu wake sasa hivi hawaabudu kabisa, hawawezi kuabudu kwa sababu kanisa lao litafungwa. Je, makanisa haya 2000 na waumini wao na wachungaji wao na maaskofu wao, sisi CCM watatupigia kura wakati wa uchaguzi? Mtu yoyote mwenye akili timamu anayeingia kwenye uchaguzi, you have to ask yourselves kwamba hivi hawa na maaskofu wao na wachungaji wao, watu zaidi ya 2006 wachungaji viongozi, ambao ukumbuke kuwa mchungaji sio wito tu, ni maisha kabisa. Unakuta mchungaji huyu ana familia na mke wake na watoto, ana familia na mke wake na watoto. Ukiunganisha familia tu za wachungaji 2006 ukizidisha mara watu wanne, unakuta watu wengi kabisa kama 10,000 na 8,000 au 9,000 hivi, na watu wanaoishi pamoja nao na ndugu zao walio mikoani.
Hawa wachungaji wanakula nini? Kwa sababu ndio maisha yao haya. Familia zao zinakula nini? Ndio maisha yao haya. Hawa maaskofu wanaishije? Kwa sababu wamesoma shule, wamemaliza chuo na wameamua kuacha mambo yote kumtumikia Mungu, na Mungu anawalisha kupitia makundi wanayochunga. Wanakulaje? Wanafanya nini? Hawa watu watakupenda kiasi cha kupigia kula? Nataka tujiulize sisi, kwa sababu mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina concern sana kama Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi na hali hii. Je, hawa wachungaji na familia zao na makundi yao, watu zaidi ya milioni 3 na ushehe, watakupigia kula na rafiki zao? Hilo ujiulize sana. Jambo lingine ambalo naomba ujiulize sana, Chama cha Mapinduzi tujiulize sana, ndugu wa waliotekwa na watu wasiopenda utekaji na waathirika wa utekaji kwa ujumla Tanzania yote, je, watatupigia kura CCM? Hayo ni maswali tu. Nataka kila mtu mwenye akili timamu, wenye mamlaka za kuongoza chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi ningependa kishinde, tujiulize hayo. Lakini jambo lingine ambalo tuliulize, lile jaribio la kuuawa kwa katibu wa TEC aliyeshambuliwa, watu wanajaribu kumuua, ameshambuliwa. Mashambulio hayo hakuna watu waliofikishwa mahakamani mpaka sasa hivi. Kitendo hicho cha kinyama ambacho alifanyiwa kiongozi wa kanisa Katoliki, katibu mkuu wa TEC Father Kitima. Na najaribu kuwaza, nitakueleza baada yake nini maana ya kanisa Katoliki. Najaribu kuwaza mababa askofu wote wa kanisa Katoliki ambao katibu wa baraza lao alishambuliwa kwa jaribio la kutaka kuuawa, watatupa kula hawa? Je, makundi yao yaliyo nyuma yao yatatupa kula haya? Waumini wao watatupa kula hawa? Watakwenda kutupigia kula? Naomba kila mtu afikirie sana, tafakari sana. Lakini pia ni vizuri kuelezea jambo moja ambalo hulijui. Kanisa Katoliki ni nini? Kanisa Katoliki ndiyo baba mlezi au mama mlezi wa imani zote za Kikristo. Si moja kwa moja, lakini by implication Waluteri wametoka Katoliki, Anglikana wametoka Katoliki, na hao wengine wote asili yao ni Katoliki. Wewe angalia, si unafahamu vizuri kwamba Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki, akatoka ndani ya Katoliki ndiye akaanza Uruteri. Padri wa kanisa Katoliki ndio kaanza Uruteri. Kwa hiyo Waruteri kwa namna fulani by nature ni Wakatoliki. Kama ukisoma historia kwamba kule Asia karibu watu wote ni Wachina. Ukimwangalia Mjapani ni Mchina, ukimwangalia Mmongo ni Mchina, ukimwangalia asili yao ni Wachina. Lakini Mfalme Henry wa sita alikuwa askofu wa kanisa Katoliki, akatoka kule akaenda Uingereza akaanza kanisa la Anglikana. Kwa hiyo Waanglikana kwa asili ni Ukatoliki. Ukileta na makanisa mengine haya asili yake ni Katoliki. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Katoliki ni baba mlezi wa imani za Kikristo, si moja kwa moja. Na sisi Wakristo wote ni familia moja. Labda kwa sababu watu wengine ni Waislamu hawajui interpretation, tafasiri yake. Ukristo maana yake ni kuamini kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu na Bikira Maria. Alitungwa mimba. Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka kule atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Imani hii yote ni ya Wakristo wote, awe Mkatoliki, awe Lutheran, awe Anglican, awe Mpentekoste. Kwa hiyo familia ya Wakristo inaletwa pamoja na imani hii, na ndio msingi hasa wa imani ya Wakristo. Kwa hiyo unapomgusa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa maana ya katibu wa baraza la maaskofu, umewagusa Wakristo wote. Kuna watu vilaza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, wanakudanganya. Lakini mimi nakushauri kuripea. Kama tunataka kushinda uchaguzi, you have to do damage control, ulipee. Lakini nikupe mfano mzuri tu ambao pengine unaweza usielewe. Maaskofu wa kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa Bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu, Waashamu hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula, tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, kuna wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. Lakini pia hebu angalia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alipigwa risasi 16, 16 bullets akasurvive. Nataka ujue risasi 16 akasurvive. Na yuko gerezani. Kuna wale watu ambao si wa Chadema lakini wanahuruma sana Tundu Lissu. Si Chadema, wengine ni CCM, wengine hawana vyama, wanahuruma sana Tundu Lissu. Can you imagine mtu una swallow bullet, you swallow, unameza risasi 16 kwenye mwili wako. Anatembea, hata akitembea hawezi kunyosha miguu, lakini bado yuko kwenye siasa. Ile huruma ya watu, kuna watu wa Tanzania ambao wanaona huruma, hata mimi mwenyewe naona huruma. Je, watu hawa wanaomwonea huruma Lissu kwa hali alionayo, anakabiliwa na kesi hiyo, yuko gerezani, watapiga kula? Nataka ujiulize sana wewe kwamba mtu anapopiga fika wakati anaswalo risasi 16 na anaishi, haiwezi kuwa ni binadamu hiyo. Hiyo lazima iwe ni God's intervention, yani ni Mungu ameingilia kati for 16 bullets to be alive. Na tena umepigiwa Dodoma, uende mpaka Nairobi, uende mpaka Ubelgiji, na leo uko hai na unafanya siasa. Hicho kitu si cha kawaida. Mtu yeyote anayenibishia mimi ni kilaza asiye na mawazo ya kibinadamu. That is not normal. Mtu huyo si wa kawaida. Nataka nikueleze kabisa, si wa kawaida. Kwa hiyo nimesema, je, hao wapenzi wa Lissu wanaomwonea Lissu huruma na maisha alionayo na hali alionayo na anavyosukumwa sukumwa mahakamani, watakuja kupiga kura? Acha kwamba watatupigia sisi au watatupigia sisi, watapiga kura? Lakini ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini, mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na hubiri neno la Mungu na mpongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria. Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku, watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri? Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Ni nini kinachofanya hiki unaingia kwenye uchaguzi? Mimi nahisi kuna washauri wasio wazuri wanaomshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu alafu waliokuzunguka wana nguvu, wewe pia una nguvu. Wazungu wanasema when you're weak but surrounded by strength, you are also strong. Kwa hiyo ukiwa una nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe you are immovable. Kwa hiyo basi akili duniani ni kujizungushia na wenye nguvu. Hata kama uko dhaifu kwenye maeneo kiasi fulani, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, wewe una nguvu na unawaamini hao wenye nguvu. Silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Unaposikia chawa chawa, silaha yao ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa na kujipendekeza, mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba si sawa. Si sawa. Na mimi nataka kuambia fahamu kabisa, swala la kufunga makanisa si sawa. Na si sawa. Na hasa baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale. Wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale. Hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Look here, pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Wakafuatwa na pale, na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe. Wakaenda na ukumbi wa 3 na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa 4, na ukumbi wa 5, na ukumbi wa 6, na ukumbi wa 7. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa sasa, kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima 6,000, 2,006 hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao, watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao asilimia 98 ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula? Utazipata kula zao? Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde uraisi, mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Hizo halmashauri 162 watakupa kula? Kama nilivyosema, nitalelize sasa mikutano ambayo mimi nimepita kila mahali, nawasaidia watu kuishi maisha ya kutii sheria, kumcha Mungu na kumjenga rais. Sasa mimi naamini kwenye utawala, lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Lakini nikuulize tena, wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao na bado wanapendwa na wananchi kwenye majimbo yao, kama kwa Mpina, kwa Geoffrey Mwambe, kwa Maganga, wabunge wengi zaidi ya 20 na kitu, watatupa kula? Mimi nakuuliza unijibu, watatupa kula? Kule kwa Mpina watatupa kula? Sisi Chama cha Mapinduzi. Kule Mlimba kwa Kunambi watatupa kula? Kule Masasi kwa Geoffrey Mwambe watatupa kula? Kule kwa Mlisho Gambo watatupa kula? Watatupa kula hao watu ambao wanampenda mbunge wao, watatupa kula wao na watu wao? Unijibu. Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe. Kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi?